OSAKA Mji Uliopotea, sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri, OSAKA Mji Uliopotea. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Davis aliingia tena katika chumba kile kinachowaka mishumaa ambacho kilionyesha kwamba nyota ya Alexandra bado inaendelea kung'ara na haijachukuliwa na watu hawa wa Osaka. Davis alirudi kwa lengo la kwenda kuuzima mshumaa ule mwenyewe bila kuuacha uzimike wenyewe, ili Alexandra atakaporudi duniani basi aweze kuwa tahira na kuwa chizi kabisa, asiweze kukumbuka chochote. Hivyo safari hiyo alipoingia Alexandra katika chumba kile alikutana uso kwa uso na Alexandra kwa mara nyingine tena. Alikuwa ametapakaa damu mwili mzima huku akionyesha kujawa na hasira. Nini kilitokea? Tuendelee katika sehemu ya 10 na ya mwisho, OSAKA Mji Uliopotea. Kumbuka mtunzi ni Alex wa Milazo na anapatikana kwa nambari zake za simu 0689 092 982. Mimi ni Direct Owen kutoka hapa Simulizi Mix, na utaipata simulizi hii kupitia na utaipata simulizi hii na nyingine nyingi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kusubscribe, hakikisha umelike na kucomment katika sehemu hii, lakini pia kushare ili watu wengi waendelee kuburudika na simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Kilichoendelea tunacho hapa katika sehemu ya 10. Siku zote ujanja wa nyoka ni nyasi. Pete tayari ipo kwenye mikono yangu Davis. Lakini pia nahitaji kitabu hicho ili nikirudishe Mozana. Na zaidi nahitaji kukumaliza kabisa. Siwazi kurudi duniani na kutumikia kifungo cha kunyongwa. Acha nikanyongwe tu. Ila kukupoteza wewe itakuwa ni furaha yangu tosha, alisema Alexandra huku akivaa pete ile kwenye kidole chake. Pete hiyo aliiweka kwenye himaya yake baada ya kufanikiwa kupigana jasho na damu mpaka kwenye chumba maalum ambacho alifanikiwa kuingia na kuikuta ikiwa ipo ndani ya sanduku maalum. Alistaajabu sana Davis baada ya kuona kuwa pete ile muhimu ipo kwenye himaya ya Alexandra. Alipigwa na butwaa kwani hakudhania kuwa kijana huyo angeweza kuifikia. Alimpeleka Osaka kwa dhumuni lingine kabisa na sio kuichukua pete hiyo, ingawa hakuwa mwazi. Umepoteza muda wangu mwingi sana Davis, na kama sitoweza kuondoka Osaka hii pasipo kupoteza wewe, shetani mkubwa wewe, aliongeza Alexandra kusema huku akihema haraka haraka, damu nayo ikiendelea kumvuja sehemu mbalimbali za mwili wake. Davis alikaa kimya, alitulia tuli mfano wa maji ya mtungini. Lakini punde si punde akapata wazo. Siku zote aliamini kuwa mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana, hivyo hakuona haja ya kumhofia Alexandra kwa kuwa yeye sio mwanadamu wa kawaida. Alinyoosha mkono wake mmoja juu, mkono wa kulia ukatokea upanga mkali. Misuli ya mikono yake ilibadilika. Damu nyeusi ilivaa kwa kasi ya ajabu sambamba na macho yake kubadilika rangi, yakawa ya bluu, huku meno yake ya mbele yakionekana kurefuka sana. Sasa Davis akazidi kujitabanaisha mbele ya macho ya Alexandra kuwa yeye sio mwanadamu bali ni shetani. Huenda duniani na kujifanya mwanadamu kwa shughuli maalum akiwa kama wakala. Alexandra, alipaza sauti Davis. Sauti yake ikajirudia mara mbili mbili, na wakati huo huo akimrushia upanga. Kwa umahiri wa hali ya juu Alexandra akaukwepa, lakini upanga ule ulienda kulenga kwenye mshumaa. Upesi akaupoteza malengo. Upanga ule ukagonga ukuta, nao polepole ukaanza kutiririsha maji. Alexandra hakujali, haraka sana akauchomoa upanga ule kisha akajibu mashambulizi ya kasi. Davis alijitahidi kukwepa, lakini teke moja lilimpata. Alianguka chini. Na hapo ndipo Alexandra akaja kufahamu kuwa ule uwezo aliokuwa nao mwanzo Davis sio wa sasa. Davis wa awali katu asingeweza kuguswa na kiungo chochote cha Alexandra. Lakini mara hii hali ikawa tofauti kabisa. Hapo Davis akachezea kichapo cha mbwa koko. Kila alipojaribu kujitetea ndivyo alivyozidi kuchapika. Pete ile ilimpa uwezo wa ajabu sana Alexandra. Upande wa pili, mkuu yule wa Osaka alipagawa baada ya kukosa pete ile. Upesi akadanda juu ya kilele kwenye jengo refu akatazama mazingira. Alizidi kupigwa na bumbuwazi baada ya kuona jeshi lote limeangamia kasoro wale skeletoni ambao waliwafufua kutoka kwenye makaburi walikuwa ni wengi mno. Mkuu huyo akajua fika adui yao bado yupo ndani ya Osaka na ni hatari kama ataondoka na pete ile ya ajabu. Hivyo basi akajitahidi kumdhibiti kwa vyovyote vile. Akashikwa na hasira, mavazi yake yakararuka, nyama za mwili wake zikamomonyoka. Dakika chache baadaye kiongozi huyo alibaki mifupa mitupu, kikasalia kichwa tu ambacho chenyewe kilibaki kama kilivyo. Alipiga mwayo, radi ikamulika, ngurumo nzito nayo ikapaza. Akanyoosha mkono juu, ikatokea mbiu akaipuliza.
Sauti kubwa ya mbiu hiyo ilizidi kufufua skeletoni wengine, ikiwa muda huo huo Alexandra akatoka ndani ya chumba kile alichokuwa akipigana na Davis, akamwacha akiwa hoi hata asiweze kunyanyuka. Alipofika nje alijikuta yupo kwenye jengo refu, alihitaji kamba ili kushuka chini. Ghafla akaona waya mrefu uliotambaa kwenye jengo la pili. Pasipo kujali, Alexandra akajirusha kwenye waya ule, nao ukakatika, akaanguka chini. Pale alipoangukia ardhi ilikuwa ya ajabu, ilimomonyoka. Upesi Alexandra akanyanyuka akishika vyema kitabu chake, kisha akaanza kutimua mbio, ikiwa muda huo huo mkuu wa OSAKA alizama kwenye chumba kile akamkuta Davis yupo hoi bin taban. Alishikwa na hasira, kamwe hakutaka kusikia chochote kutoka kwake. Alimalizia kabisa, halafu akatoka ndani na kufanya miujiza na kuipoza ile ardhi yenye shaba ili kuwapa nafasi wale skeleton wapite na wamfuatilie Alexandra ambaye mara hiyo alionekana akikimbia kuzama zaidi ndani ya himaya hiyo ya OSAKA. Jopo kubwa la skeleton lilivamia. Dragon naye akatokea. Aliitwa Vaku, ndio jina la kiongozi mkuu wa OSAKA. Aliongoza jopo hilo la skeleton kumfuata Alexandra, kijana machachari kuliko kawaida. Sauti za ajabu ajabu zilipenya vyema kwenye masikio ya Alexandra. Jambo hilo lilimfanya Alexandra kufanya kazi kubwa kutoweka OSAKA. Hakupata nafasi ya kuketi na kuisoma ramani ya kurudi duniani. Alikimbia tu bila mpangilio, na baada ya kukimbia kwa muda mrefu hatimaye alifika kikomo. Mbele hapakuwa na ardhi, ulionekana ukungu na rangi ya bluu. Mara hapo palifanana kila kitu na namna alivyo. Mara hapo palifanana kila kitu na namna anga linavyofanana. Kitendo hicho kilimtia mashaka Alexandra. Alihema haraka haraka, aligeuka nyuma. Kwa mbali akapata kuona jopo la skeleton likiongozwa na Vaku likija kwa kasi. Hapana, sipo tayari kuona hatima yangu ikipotelea huku. Nimevuka vingi vingi, iweje leo hii nikamatwe kirahisi? Alijisemea ndani ya nafsi yake Alexandra. Papo hapo akajitosa kwenye anga lile, na wakati huo huo jopo lile la skeleton lilifika mahali hapo. Lilibaki na labda tumaini lao likaenda kinyume na walivyokuwa wametarajia. Vaku akaraani sana jambo lile, na punde si punde akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Akaamrisha kundi lake lirudi kwenye makazi, nalo likatii, na skeletoni wale wakarejea makao makuu ya OSAKA, huku Vaku akiendelea kutazama mahala pale alipojitosa Alexandra. Bado alionekana kutoamini kilichotokea. Ghafla akakumbuka kitu, nacho si kingine bali ni mshumaa. Akampanda dragoni wake kisha kurudi upesi makao makuu kuuzima mshumaa. Baada ya kumkosa akataka kufanya jitihada za kummaliza kwa kuuzima mshumaa ili hata akirejea duniani asiwe na kumbukumbu yoyote kuhusu OSAKA. Kwingineko alionekana Alexandra akiwa amelala chini, na punde si punde akanyanyuka kugumia na hatimaye akasimama kabisa, japo bado alikuwa akiyumbayumba. Alishika vyema kitabu chake, hakika alionekana kuchoka dhofu shahili. Alitazama kulia na kushoto, nyuma yake, kisha akatazama mbele yake. Aliona bango kubwa chini lililokuwa limeandikwa jina la Mozana. Mji ulikuwa umebadilika vibaya, palikuwa na kila aina ya dhiki kuu. Jambo hilo lilimsikitisha sana Alexandra. Alexandra akajihisi kupata nguvu, na sasa akazipiga hatua polepole kuzama zaidi ndani ya mji ule. Alipofika katika wigo alipiga magoti chini na kisha kuomba msamaha kwa kile alichokifanya. Hakuishia kuomba msamaha tu, bali aliangua na kilio kabisa. Furaha yangu ni kukuona umerejea salama. Tumeshakusamehe, bravo. Sauti ya binti wa mfalme aitwaye Rinda ilipenya kwenye masikio ya Alexandra. Aligeuka nyuma ambapo ndipo ilikuwa ikitokea sauti hiyo. Alitaharuki kuona mji mwingine, mji ule wa Mozana. Safari hiyo aliuona ukiwa vile vile kama alivyouacha. Akiwa bado yupo katika taharuki, akarudisha macho yake kutazama kule alipokuwa akiuona mji wa Mozana ambao ulikuwa umejaa dhiki kuu. Mara hii hakuona kitu zaidi ya jangwa kubwa ambalo hakuona mwisho wake. Alexandra alizidi kupagawa, lakini aliondolewa hofu kwani hakuwa sawa kisaikolojia. Ilikuwa ni picha ambayo alijenga upande wake kudhania kuwa huenda mji huo ukawa umeharibika namna hiyo, ambapo ni jambo ambalo lipo kinyume na alivyokuwa akiliwazia. Baada ya kuondolewa hofu na Rinda binti mfalme, hatimaye alikaribishwa kwa shangwe ndani ya mji huo. Hivyo ujio wake ndani ya Mozana ulimpa heshima kubwa, kwani alileta kitu ambacho mfalme wa mji huo alikuwa akitamani kwa kipindi kirefu sana. Si yeye tu bali hata miji mingine kadha wa kadha ilitamani pete ile aliyokuja nayo shujaa Alexandra ambaye Mozana walimfahamu kwa jina la Bravo. Mbali na kufanya kitendo hicho cha kishujaa, vile vile Alexandra alijenga uaminifu mkubwa baada ya kurudisha kitabu chao. Hakika Mozana yote ilisimama. Jopo la watu lilikusanyika huku likiimba kwa kulitaja jina la Bravo kama shujaa mkubwa kuwahi kutokea Mozana. Bravo, Bravo, Bravo. Mfalme wa mji huo alikumbuka maneno ya binti yake siku ile alivyomwambia kuwa mwanadamu huyo anaweza kuwa msaada mkubwa kwake. Utetezi huo ulipelekea Alexandra kuponyoka adhabu kali iliyokuwa imeandaliwa upande wake. Hatimaye maneno ya binti yake yakawa yametimia vilivyo pasipo shaka yoyote. Hivyo ikawa kama shukrani. Alexandra akapewa nafasi ya kuchagua kitu chochote ambacho angehitaji kupewa. Wakati huo fujo zile ambazo zilikuwa zikimtaja zilikuwa zimekoma. Nahitaji kurudi duniani. Hii ndio furaha yangu ya pekee, alisema Alexandra kwa sauti kubwa iliyojaa ushujaa ndani yake. Bravo! Linda binti mfalme baada ya kusikia chaguo la Alexandra alitaharuki na kupaza sauti kumtaja, ikiwa wakati huo kule Osaka mambo yalikuwa si mambo. Vaku hakwenda kwenye chumba kile cha mishumaa, aliingia kwenye chumba maalum cha roho. Akaziingiza roho zipatazo 7 kwenye mwili wake na dhumuni kuelekea duniani kufanya jambo. Tutakutana duniani. Hapa ndipo zitakapojulikana zipi mbivu na zipi mbichi, alisema Vaku kwa hasira mara baada ya kujivika roho 7. Naam, mambo si mambo. Bado tupo na kigongo hiki kikali, hakika hakishawishi kumaliza mapema. Kipi kilijili? Tuendelee na simulizi yetu Osaka, mji uliopotea. Rinda alitaharuki na alitamani kijana huyo aendelee kuishi Mozana. Zaidi alijua atachagua kupewa asilimia kadha ya uongozi wa Mozana, kwani alichokifanya ni kitu kikubwa sana katika mji ule. Lakini basi mfalme hakuwa na kinyongo juu ya hilo. Alifunga kwanza nguvu zote za miji iliyopotea. Jambo hilo lilipelekea hata Vaku, kiongozi mkuu wa Osaka, kuishiwa nguvu kabisa na kushindwa kufanya kile alichokuwa amedhamiria. Kila alipojaribu kwenda kwenye uso wa dunia alishindwa kabisa. Kisha akafanya jeneza lile ambalo alitoa nalo Alexandra mwanzo wa safari yake likatokea. Watu wa Mozana walikaa kimya na kila mmoja akimtazama Alexandra kwa jicho la aina yake. Rinda alimkazia macho. Alexandra alipogeuka aligundua hilo, na muda huo huo alizipiga hatua kumfuata, na alipomkaribia akamtazama usoni kisha akasema, wewe ni shujaa, nadhani unatambua hilo. Unarudi duniani, ila kaa ukijua umeacha historia kubwa ambayo haiwezi kufutika hapa Mozana. Bravo, nataka nikupe zawadi yangu ambayo itakusaidia. Utatimiza malengo yako na ndoto zako. Hii itakuwa ni ishara ya kuendelea kuukumbuka huu mji na kunikumbuka mimi. Pokea. Alipokwisha kusema hivyo, Rinda alimpa pete Alexandra. Ilikuwa ni pete ambayo iko tofauti na ile aliyotoka nayo Osaka. Alexandra alipokea akaivaa kisha akasema, asante sana Rinda. Daima nitakukumbuka wewe na watu wa mji huu. Tunakupenda sana, alijibu Rinda kwa sauti ya chini huku akizipiga hatua kurejea mara alipokuwa amesimama awali. Muda huo huo Alexandra aliambiwa aingie ndani ya jeneza lile. Aliingia kisha akalala chali. Mlango wa jeneza ukafungwa. Radi ikamulika, jeneza lile likatoweka. Si jeneza tu bali hata nyaraka mbalimbali zilizoelezea kesi yake ya kukamatwa na madawa ya kulevya, kesi ambayo alihukumiwa kunyongwa ndani ya gereza la Diyarbakir lililopo nchini Uturuki, nazo zilitoweka tangu siku ile ambayo Davis alipoondoka gerezani hapo baada ya mpango wake kabambe kukamilika, huku wahusika hata wasiwe na kumbukumbu kama ndani ya gereza hilo aliwahi kuishi mfungwa aliyeitwa Davis wala Alexandra. Ajabu sana hii. Kwenye uso wa dunia, jijini Arusha, kwenye makaburi ya jiji hilo ndipo jeneza hilo lilipoibuka. Ulikuwa ni usiku wa manane. Siku hiyo mvua kubwa ilikuwa ikinyesha, na mvua hiyo iliambatana na upepo mkali sambamba na radi za hapa na pale. Mwili ule wa Alexandra ulinyanyua kutoka ndani ya jeneza lile. Kisha jeneza likatoweka kimaajabu huku likiuacha mwili juu ya kaburi la kale.
Jina la marehemu aliyeshikwa kwenye kaburi lile liliandikwa Davis Harun, kwa mbali yakionyesha tarehe ya kuzaliwa na kufa kwa marehemu yule. Radi kubwa ilimurika kisha ngurumo nzito ikaridima. Alexandra akapotezwa pale akiwa bado hajayafumbua macho yake, akatupwa kando kando ya barabara. Alionekana kupoteza fahamu. Alilala hapo mpaka palipokucha, lakini alipitwa tu na watu, kwani baadhi yao walijua kuwa ni mwenda wazimu ambaye aliamua kujishereheshea mvua ile ya asubuhi na mapema kutokana na jinsi Alexandra alivyokuwa amevaa. Vazi lile la kustiri sehemu ya siri pekee, vazi ya siri kutoka katika mji wa Mozana ndio alilokuwa amelivaa. Hivyo ilipelekea wapita njia kumuona Alexandra ni kichaa, ingawa pia wapo waliodhania kuwa amegongwa na gari. Ndipo mtu mmoja akaenda kutoa taarifa kituo kidogo cha polisi kilichokuwa karibu na hapo alipoangukia Alexandra. Polisi walipofika eneo lile la tukio waligundua kwamba bado yupo hai. Hivyo basi upesi walimkimbiza hospitalini kufanyiwa matibabu. Jitihada zilifanyika haraka haraka. Wakati huo kifikra Alexandra alikuwa akikumbuka baadhi ya matukio pindi alipokuwa kwenye mazingira ya ajabu huko kwenye miji iliyopotea. Akili yake ililala, japo alikuwa akipumua ila hakujua kilichokuwa kinaendelea ulimwenguni. Lakini katika kumbukumbu zake hatimaye ilifika hatua ile ambayo alijitosa mtoni wakati anakabiliana na joka lile ambalo lilikuwa likiwakosesha amani watu wafupi ambao walikuwa wakiishi katika msitu ule. Mkumbo mkubwa uliotokea pindi lile joka likigeuka ilimpelekea Alexandra kupiga kelele na kuamka huku akihema haraka haraka. Kelele hizo zilipelekea madaktari waliokuwa wakimpa huduma hapo kabla hawajamwacha apumzike walirudi wodini kumwangalia. Walimkuta Alexandra ameketi kwenye kitanda huku akihema haraka haraka sambamba na kujitazama mwili wake, kisha macho yake kuyapeleka kwa madaktari wale, ambapo mmoja wao alikuwa wa kike na mwingine alikuwa wa kiume. He, samahani. Samahani sana. Hivi nipo duniani? Hapa ni duniani? Kwa taharuki kubwa Alexandra aliwauliza wale madaktari, nao wakatazamana kabla hawajamjibu, kisha mmoja akajibu, "Ndiyo, upo duniani." Aliachia tabasamu bashasha Alexandra mara baada ya kusikia jibu hilo. Alijawa na furaha mno na punde akaongeza kuhoji, "Nimefikaje hapa?" Umeletwa kwa kibali cha polisi na unahitaji kupumzika kwanza ili akili itulie, alijibu daktari mmoja kati ya wawili hao, naye alikuwa daktari wa kiume. Polisi? Alioja Alexandra. Kabla hajajibiwa alijilaza kitandani, nao madaktari wale wakatoka wodini wakaenda kuendelea na majukumu mengine. Alexandra aliposikia kuwa yupo pale kwa hisani ya jeshi la polisi hakuona haja ya kuendelea kulala mahala hapo. Dakika 10 baadaye alitoweka ndani ya hospitali ile ndogo akiwa na vazi lake lile lile. Alikimbia kwa kujificha kwenye baadhi ya majengo, lakini alionekana kituko kila alipopita. Mwishowe alipata sehemu ya kutulia. Siku iliyofuata ilibidi aishi maisha ambayo wengi walimchukulia kwa kuwa alidhaniwa kuwa ni mwenda wazimu, hivyo naye ilibidi aishi maisha hayo hayo. Alitembea bila uoga na vazi lake lile lile alilotoka nalo Mozana. Aliilinda vyema pete yake ile aliyopewa na Linda, kamwe hakuthubutu kuivua. Hakujua ni muda gani alioishi huko ulimwengu mwingine. Alichoshukuru yeye ni kurejea duniani. Basi katika tembea tembea yake ndani ya jiji alipata kuona tangazo la mpambano mkubwa la ngumi siku hiyo saa 3 usiku. Kwa kuwa aliupenda sana mchezo huo, hivyo akajiapia kwenda kuhudhuria, wakati huo akiwa katika maisha hayo hayo ya kujifanya mwendo wazimu, huku akitafakari namna ya kufika mbele ya wadogo zake aliyowaacha katika mazingira magumu. Hakucheza mbali na eneo hilo. Lilikuwa ni pambano kubwa ambalo lilijumuisha wapiganaji kutoka mataifa mbalimbali nje na ndani ya bara la Afrika. Mapambano ya utangulizi yalifanyika na mwishowe likafika pambano lenyewe. Hapo ndipo Alexandra alipoamua kwenda kushuhudia pigano hilo, lakini alikumbana vikali wakati wa kuingia kwani hakuwa na tiketi. Baada ya mzozo mkubwa kutokea, mwishowe aliruhusiwa kuingia pindi tu amri ilipotoka kwa mwandaji mkubwa wa pambano hilo. Alimpenda tu, aliheshimu kila mwanadamu bila kujali mapungufu yake. Furaha iliyoje kwa Alexandra. Aliketi nyuma kabisa huku macho yake yakiwa makini kutazama mpambano ule. Hakika ilikuwa ni patashika. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Benjamin Franklin alikuwa akipigana na mzungu kutoka Amerika ya Kusini aitwaye Jackson Jaga. Pambano lenye raundi 10. Katikati ya mpambano Benjamin alionekana kuzidiwa. Alipigwa kama mtoto mdogo, na baada ya kipigo kuzidi sana, kijana mdogo aliingilia kwenda kumtetea Benjamin ili asiuliwe, kwani mpambano huo haukutambulika na serikali.
Ni wapiga dili tu wachache ambao walijikusanya na kuliandaa ili kupiga pesa. Kijana yule aliendelea kumzuia Jackson asiendelee kumwadhibu Benja. Kitendo kile kilimuuzi sana Jack, alimshika kwa nguvu zote na kumnyanyua juu na kuanza kumtupia lugha chafu. Bwana mdogo alipiga mayowe na ghafla kule nyuma aliposimama Alexandra alipata kumuona vizuri kijana yule. Alijaribu kuvuta kumbukumbu vizuri. Ilikuja na kupotea, lakini mwishowe akatambua vizuri kuwa ni mdogo wake. Upesi alivamia ulingo ule kisha kugawa dozi kwa mzungu yule. Wengi walishangaa uwezo aliokuwa anaonyesha Alexandra, na kwa kuwa alihofia mapambano hayo kuwa yapo kinyume na sheria, katu hakuona haja ya kuendelea kusalia humo. Hivyo alipomchakaza vibaya yule mzungu alitoweka na mdogo wake huko nyuma akiacha gumzo. Mwenda wazimu shujaa ikawa ndio habari ya mjini. Uliamua kutoweka na kutuacha peke yetu kaka. Kwa nini ulifikiria jambo hilo? Mdogo wake Alexandra alisema kwa uchungu. Sikupenda, ila yote ni harakati za maisha tu. Mtajua mengi sana kwa yale niliyoyapitia. Yule nani ambaye ulikuwa unamtetea? Na wapi alipo dada? Je, mpenzi wangu ameshaolewa? Alexandra akahoji kwa hofu na taharuki kubwa. Kijana huyo aliyeitwa Carlos alishusha pumzi ndefu kwanza, kisha akamjibu. Mpenzi wako ameolewa, lakini baadaye alifariki wakati wa kujifungua. Na kuhusu yule mtu pale ulingoni, ni bosi wangu. Hunilipa pindi anaponituma mizigo kwa rafiki zake. Mzigo? Mzigo gani mdogo wangu? Madawa ya kulevya. Mungu wangu. Ni vipi kuhusu Angel? Alihoji tena Alexandra. Yupo, ila kwa sana jiuza kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Ndio maisha ambayo tulichagua kaka baada ya kumtelekeza kijijini kwa miaka 5. Tuliamua kufuata mjini pasipo jitihada zote za kukupata. Carlos aliongea kwa uchungu na kamwe hakusita kutoa machozi pia. Alexandra naye alilia. Alimlilia mpenzi wake ambaye pindi alipokuwa kwenye pori lile la mbilikimo aliota kuwa mpenzi wake ameolewa. Maumivu zaidi ni baada ya kusikia kuwa alifariki. Aliumia sana moyoni mwake huku akifikiria ameishije miaka yote hiyo kwenye miji ya ajabu. Sasa alimtaka mdogo wake amtafute dada yao. Ni baada ya Alexandra kujiondoa muonekano ule wa awali. Jitihada zao zilifanikiwa, walimpata. Na kwa kuwa pete ile ilikuwa ni mali, aliuza kwa gharama kubwa. Pete hiyo ikawa imeabadilisha kwa asilimia kubwa maisha ya kijana huyo mtafutaji, kijana shujaa mwenye ujasiri wa aina yake. Alexandra akawa tajiri baada ya kusota kwa kila aina ya maisha. Katu hakumsahau Rinda binti mfalme wa Mozana wala Davis wakala wa Osaka. Alexandra the Big Boss. Mwisho. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka tamati. Heshima ziende kwa Alexandra King wa Milazo kwa kutuandalia simulizi nzuri ambayo umepata kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Heshima pia kwa Simulizi Mix Entertainment kutupa hisani ya kuweza kuisikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Director Owen na kushukuru wewe msikilizaji wangu ambaye tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika simulizi nyingi zitakazoandaliwa hapa Simulizi Mix Entertainment na pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hapo ndio kijiwe chetu kilipo kuweza kujipatia simulizi nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Mimi nawe tena katika simulizi ijayo, na hii ilikuwa ni Osaka, mji uliopotea.